Ee Yesu, tufute, tutembee daima katika njia ya uzima, tusiyumbeyumbe huko na huko. Tunapokuwa tumeyumbayumba, basi atusaidie kuturudisha katika njia ya ukweli, tukitambua yeye ni njia, kweli na uzima wa kutufikisha na kutuongoza sisi kwa Baba yetu wa mbinguni. Hayo machache ndugu zangu waamini, karibuni sana, tuendelee kusherehekea na kumshangilia Kristo aliyoko katikati yetu katika siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Baba Paroko, nakushukuru sana pamoja na paroko msaidizi kwa kutukumbuka na kutuletea msalaba katika kituo chetu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru namna pekee Baba Makombe pamoja na wana mitaa yote inayozunguka Caritas, viongozi wa jumuiya, halmashauri ya walei, makatekista wetu, tunawashukuru sana kwa kushirikiana na baba hapa kutuandalia mazingira haya. Tunashukuru baba kwa kutukaribisha. Kwa neno lako hilo tumepata faraja, tumepata baraka. Kwa neno lako hilo tunajisikia tupo nyumbani, tunajisikia tupo na msalaba mtakatifu unatubariki. Tulimgati mwa Yesu tukinama, tukinama, tulimgati mwa Yesu tukinama, tulimgati mwa Yesu tukinama, tulimgati mwa Yesu tukinama, na wawata kwingine, wawata kwingine, uwaka kwingine, uwaka kwingine, Caritas kwingine, Caritas kwingine, Septemba kwingine, Septemba kwingine, Kihesa kwingine, Kihesa kwingine, Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Baba, tunakushukuru sana kwa kutukaribisha. Basi baba, baada ya baba kutukaribisha, utaratibu utakaokuwa nao ni kwamba sasa tutaanza na sakramenti ya kitubio. Wale wanaohitaji maungamo, basi bahati nzuri tupo mapadre watatu hapa, kwa hiyo utajichagulia tu. Ukiona hutaki kumchosha sana paroko, unaenda kwa Baba Makombe unaanza naye. Ukiona Baba Makombe ana watu wengi, unaenda kwa paroko, tayari ameanza na neema za kwa msaidizi yupo anatabasamu kwamba sasa hizi unajua hata malipizi unapata madogo, sio makubwa, kwa sababu umehiji na msalaba mtakatifu. Ujiachie kwa Yesu, ujimwage, utakasike. Baada ya kutakasika, tutaingia kwenye adhimisho la misa takatifu. Baada ya misa takatifu, kitakachofuata ni semina. Wanatudokeza mafrateli wetu kulingana na muda. Basi kule Septemba wamekesha mpaka asubuhi. Hao mafrateli mupo? Mje muwaone kwanza, wawaone kwanza. Mje hapa mbele kwanza. Mahujaji katika matumaini hao. Huyu anaitwa Innocent. Innocent nani? Sema kwa sauti. Innocent nani? Kutokea pale parokia ya Ipogoro. Anafanya utume hapa Kihesa. Na yule kule anaitwa Isaka nani? Kutokea parokia ya Mlimba. Na yule pale anaitwa Frateli nani? Claudio Mbinda kutokea Kigango cha Septemba parokia ya Kihesa. Anaenda kuanza yeye, yani ameanza na baraka. Amerudi baada ya kumaliza mwaka ule wa Pre-media, maandalizi ya kwenda seminari kuu, anakutana na hija ya msalaba. Anatembea naye na anatupa neno kidogo baadaye na yeye. Ili baada ya mwezi wa 12 akienda anarudi kama wenzake walivyovaa. Mmewaona walivyovaa? Kasoro tu hakutakuwa na hiki cha mahujaji wa matumaini.
Tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya misa takatifu hawa tutawapa na wao dakika chache chache ili watupe semina fupi, alafu tutaendelea kukesha, kutafakari, kusali, kujimwaga, kuachia shida zetu, matatizo yetu, shukrani zetu kwa Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba mtakatifu. Leo ni siku ya kwetu na sisi tumepata bahati kwamba kama nilivyosema tunaanza, yani kigango mama cha Kihesa ndio kituo cha kwanza kinachofungua. Baada ya hapa tutatoka tutaenda kwa wenzetu kesho, mapadre na masista wa Consolata, Bikira Maria Consolata kule. Baada ya kutoka pale tutarudi kwa masista Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu kesho kutwa hiyo, alafu jioni tutarudi pale mida ya jioni jioni tutarudi pale kanisa kuu mama. Wana Kihesa wenyewe tunaendelea kujimwaga. Sasa siku zote hizo we useme hujapata baraka hata kidogo. Mwambie mwenzako hii si ya kukosa. Mwambie hii si ya kukosa. Ukikosa umeiari mwenyewe.
Yaani mzunguko wote huo. Wote huo umekosa baraka hizo. Na Yesu tunaye, tunatamba naye, tunalinga naye.
Wimbo ule wa Kisaba ule unasemaje? Ili kung'ang'ania msalaba, ng'ang'ania msalaba, kitu chochote, ni kung'ang'ania wokovu, ni kung'ang'ania wokovu, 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 bila kujali kitu chochote, kung'ang'ania baraka, ni kung'ang'ania baraka, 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 bila kujali kitu chochote. Tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Basi niwaalike sasa tutulie, ili tutapewa utaratibu mapadri watakavyokuwa. Baba Makombe anatuandalia nafasi na wenyeji, alafu tutaelekeza nani padri nani atakuwa wapi, atakuwa nani.